Tusingependa kusikia fedha zinaletwa zinakaa kwenye akaunti hazitumiki kwa kazi iliyokusudiwa. Tusingependa kusikia fedha zinaletwa zinatumika kinyume na utaratibu. Tunataka tukipokea fedha tuanze kutekeleza mradi kwa wakati. Tukipokea fedha tutekeleze mradi kwa viwango vinavyotakiwa, kwa ubora, kwa kuzingatia thamani ya shilingi. Na katika hilo wenzetu wa TAKUKURU mtusaidie sana, tuanze kufuatilia kuanzia mwanzo mradi unaanza kutekelezwa, kwa sababu focus sasa hivi ni kwenye kuzuia. Tukitoka kwenye kuzuia ndipo tunaenda kwenye nini? Kwenye kupambana.
Unaijua Ileje nje na ndani. Umewaita vijana wa bodaboda wenzangu, kwa nafasi yako ni kubwa sana, wadhifa uliopewa wewe ni rais wa kipande cha mkoa wa Songwe, lakini umejiita bodaboda ni wenzangu, wabajaji ni wenzangu. Karibu sana, tunakupenda, umejua changamoto zetu, tunaamini utazitatua.
Kurunzi ya Songwe wiki hii. Mtazamaji, karibu katika Kurunzi ya Songwe, lango kuu la SADC, na wiki hii tunaangazia ziara ya RC Makame na Ras Dr. Hawas katika halmashauri Ileje.
Hatuna deni na Dr. Samia kwa sababu yeye fedha alishatoa. Deni hilo lipo kwetu sisi kuweza kuusimamia mradi huo na kuweza kuhakikisha kwamba unakamilika. Na leo katika ziara yangu hii, miongoni mwa kazi nitakazozifanya ni kwenda kutembelea ule mradi wa maji, niweze kuuangalia na tuweze kutoa maelekezo, lakini swala la ajira kwenye barabara yetu inayojengwa. Kwa hiyo kama barabara inajengwa imeanzia hapa Isongole, tunategemea zile kazi ambazo vijana wa Isongole wanaweza kuzifanya, mkandarasi awapatie vijana wa Isongole wazifanye ili waweze kupata kipato.
Kwa upande wa halmashauri ya Ileje, RC Makame alitembelea kituo kidogo cha forodha Isongole katika mpaka wa Tanzania na Malawi kukagua mradi wa maji wa Itumba Isongole, kuzungumza na makundi maalum ya viongozi wa dini, wazee, viongozi wa mila na watumishi.
Lakini ndugu zangu, eneo lingine pia muhimu sana ni eneo la mapato. Swala la mapato ni jambo la kipaumbele kwa nchi yetu. Hakuna nchi ambayo imeendelea bila kukusanya kodi. Hakuna nchi ambayo inaweza kutoa huduma bora kwa wananchi bila kukusanya mapato kutoka kwenye shughuli mbalimbali. Nilikuwa napitia hapa kwenye taarifa ya hali ya ukusanyaji wa mapato katika halmashauri yenu. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa kuweza kusimamia hiki kiwango cha ukusanyaji wa mapato. Lakini bado tunayo nafasi ya kuweza kuongeza ukusanyaji wa mapato.
Aidha, alifanya mikutano ya kuzungumza na wananchi katika kata za Mbebe, Isongole na Itumba, ambapo alisikiliza kero zao, kufikisha salamu za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na kuweka msisitizo wa maendeleo ikiwemo mapinduzi ya kilimo, elimu, uhifadhi wa mazingira, ulinzi na usalama pamoja na ushiriki wa wananchi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Haya maendeleo ambayo leo hii tunazungumza katika wilaya yetu ya Ileje ni kutokana na kazi kubwa iliyofanywa na uongozi wa serikali yetu ya awamu ya sita chini ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Uzalendo wake, kujitoa kwake, dhamira yake ya dhati ya kuwatumikia wananchi ndiyo ambayo imesukuma kwa kiwango kikubwa kupata haya maendeleo ambayo leo hii tunayaona. Kwa hiyo tunahitaji maendeleo mengi zaidi, tunahitaji mageuzi makubwa zaidi katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Sasa ili tuweze kuyapata hayo maendeleo, manake hatuna budi kwenda kushiriki kwenye kupiga kura, tuwachague viongozi wetu ili waendelee kufanya kazi ya kuharakisha maendeleo. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mama Samia pamwanya! Lakini ndugu zangu, sio tu kushiriki kwenda kufanya uchaguzi. Tunatakiwa kushiriki kwenda kufanya uchaguzi kwa amani na utulivu, kwa sababu ziko baadhi ya nchi kwenye kipindi cha uchaguzi kama hivi, nchi unakuta zinaingia kwenye machafuko ni kwa sababu tu ya uchaguzi mkuu.
Sisi wa Tanzania tangu serikali ya awamu ya kwanza, wazee wetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alikuja kutuzindulia ofisi yetu pale ya mkuu wa wilaya, lakini na wazee wenzake akina Mzee Kawawa ambao walikuja kuweka jiwe la msingi pale la ofisi yetu ile pale, lakini hali kadhalika akina hayati Sheikh Abeid Amani Karume walijenga nchi yetu katika misingi imara ya amani na utulivu, na misingi hiyo ambayo waliotujengea ndio imetusaidia mpaka leo hii Tanzania kuwa kitovu na kuwa kimbilio cha nchi zingine. Kwa hiyo uchaguzi huu usiwe chanzo cha kutufarakanisha. Uchaguzi utapita, lakini nchi yetu ya Tanzania itaendelea kubaki. Kwa hiyo twendeni tuilinde Tanzania yetu, tuilinde Ileje yetu.
Tunaomba yale yote uliyoyasema ambayo Mama Samia ametutendea na serikali yake kwa ujumla, utakuwa shuhuda mwaminifu kwamba nimefika, barabara zinafunguliwa, Ileje inafikika, kila kitu kinatembea vizuri. Tunampenda mama, ana roho ya kuwa mama, tunamhitaji mama kama mama, tuna haja naye.
Hii ni Kurunzi ya Songwe. Wekeza Songwe, lango kuu la SADC. Tukutane wiki ijayo.